Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na anachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika kasi. Kumbuka tangu taarifa zitolewe ambazo bado hazijathibitishwa na ikulu ya Washington kwamba Biden ameruhusu makombora masafa marefu ya ATACMS yatumike kushambulia ndani ya Urusi, ni moja jambo ambalo limezua kizungumkuti na limekuwa kwenye mada mbalimbali na vichwa vya wanadiplomasia mbalimbali wakisema, je, Biden anataka nini? Na nikwambie, kwa kusasisha fundisho lake la nyuklia Urusi inatuma ujumbe wazi kwa vikosi vya NATO vinavyotaka kuongeza mafuta kwenye moto wa mzozo wa Ukraine kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Andrei Batritsky, mwenyekiti wa bodi ya majadiliano ya kimataifa Valdai, anasema. Mtaalamu huyo alisema kuwa fundisho hilo lililosasishwa la nyuklia lililoidhinishwa na amri ya Vladimir Putin lilichapishwa huku kukiwa na ripoti nyingi za vyombo vya habari zinazodai kuwa Marekani na baadhi ya wanachama wengine wa NATO Magharibi wameamua kuiruhusu Kiev kutumia silaha zao za masafa marefu kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Hili ni onyo lisilo na utata la kutovuka mstari fulani na kuongeza mafuta kwenye moto, mchambuzi alisisitiza. Shirikisho la Urusi linahifadhi haki ya kufanya inavyoona inafaa hadi kuchukua hatua kali zaidi ikiwa inaona tishio lolote kwa kuwepo kwake. Kwa bahati mbaya, uwezekano wa mzozo wa silaha za moja kwa moja na NATO unaongezeka kwa sababu baadhi ya watu katika umoja huo wako tayari kuongeza hatari kabla ya kuapishwa kwa Trump. Mtaalamu huyo alisisitiza, vikosi hivi vinatafuta kuweka utawala unaokuja wa Marekani katika hali ambayo hautakuwa na chaguo. Huu ni mchezo hatari sana unaotokana na mizozo mikubwa ndani ya kambi ya Magharibi. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameikomboa jumuiya ya Novoselidovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vile vile, kundi la vita la Russia Kaskazini limesababisha takriban vifo 135 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu kituo cha vita vya kielektroniki katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Volchansk, Glubokoe na Izbitskoe katika mkoa wa Khabitskoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, anasema operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi inachukua muda mrefu kwa sababu ilianzishwa dhidi ya serikali ya Kiev, lakini sasa inaendelea kama mzozo na ushiriki wa NATO. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema yote yalipoanza yalianza dhidi ya serikali ya Kiev na sasa inaendelea kama vita kati ya Urusi na NATO. Ndio maana ilichukua muda mrefu zaidi na itachukua muda mrefu kidogo, alisema. Sidhani kama inawezekana kujibu swali linaweza kuisha lini, lakini jambo pekee ninaloweza kukwambia litakamilika mara tu tutakapofikia malengo yetu, afisa Kremlin aliongeza. Peskov alikariri kuwa serikali ya Kiev inakataa uwezekano wa mazungumzo na Urusi. Ilikuwa ni amri maalum ya rais na Zelensky kukataza rais yeyote wa Ukraine mazungumzo yoyote na Warusi, alielezea. Ndio maana tunaendelea na operesheni yetu ya kijeshi kwa sababu uwezekano wa mazungumzo ya amani sasa unakataliwa na Kiev na utawala wao huko Washington, msemaji wa Putin alisisitiza. Vilevile, washirika wa Ukraine hawatarajii idhini ya hivi majuzi ya rais wa Marekani Joe Biden ya mashambulio ya makombora ya masafa marefu na jeshi la Ukraine ndani kabisa ya Urusi kuwa na athari kubwa au kubadilisha kwa kiasi kikubwa uwiano wa mzozo wa Russia na Ukraine, Bloomberg imeripoti Jumanne. Hapo awali Ukraine ilikuwa na matumaini kwamba idhini ya kuishambulia Urusi kwa makombora masafa mafupi inaweza kubadilisha hali hiyo. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limekuwa likipoteza nguvu katika miezi ya hivi karibuni, huku kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa wanajeshi wengi zaidi na wenye vifaa bora vya Urusi, chombo cha habari kilibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya Ukraine vimerusha makombora ya ATACMS kuelekea mkoa wa Bryansk nchini Urusi usiku kucha, lakini walinzi wa anga wamedungua matano kati yao na kuharibu mengine, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na wizara hiyo, makombora hayo yalianguka kwenye eneo la kiufundi la kijeshi kwenye mkoa wa Bryansk na kusababisha moto ambao ulizimwa. Hata hivyo, hakuna majeruhi au uharibifu, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye mkoa wa Kursk, ambapo huko Ukraine inaendelea kupoteza askari, na taarifa tuliyoipata ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 320 kwenye eneo la Kursk siku iliyopita, Na wanajeshi 6 wa Ukraine walijisalimisha kama wafungwa wa vita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 33,990 tangu mapigano yaanze kwenye eneo la Kursk. Serikali ya Urusi imetenga takriban rubo bilioni 5.9 sawa na dola milioni 58.7 kutoka kwenye hazina yake ya akiba kutoa msaada wa ziada kwa wakazi wa mikoa ya Kursk na Belgorod ambao walipoteza mahitaji yao ya kimsingi na pia kufidia matumizi ya familia ambazo zililazimishwa kuondoka majumbani mwao kutokana na kushambuliwa kwa makombora na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema ukweli kwamba Paris inatoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika kambi ya kijeshi nchini Ufaransa inamaanisha inahusika moja kwa moja katika mzozo huo. Namnukuu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekuwa mmoja wa uungaji mkono wa sauti na wakubwa wa vita, akitetea ushindi dhidi ya Urusi kwa kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine kwa sasa wanamaliza mafunzo yao nchini Ufaransa. Kikosi kizima cha mshtuko kinafanywa. Kimsingi wanashiriki moja kwa moja katika mapigano. Vivyo hivyo kwa mazungumzo kuhusu kutumia makombora ya Scalp yaliyotengenezwa na Ufaransa nchini Ukraine ambayo yanafanana na kivuli cha dhoruba cha Uingereza, Lavrov aliongeza. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.